Yesu asifiwe. Tunawakaribisha wote kwenye ibada hii ya baraka. Karibisha marafiki zako. Unaweza ukaanzisha watch party, unaweza ukashare hii broadcast. Invite as many friends as possible. Karibu sana tukapate kumwabudu Bwana. Usisahau pia kwa ajili ya fungu na matoleo yako na maombi, namba iko hapo kwa screen yako. Kila mahali ulipo sasa, fungua kinywa chako, inua mikono yako kwa Bwana, tukapate kumwabudu asubuhi ya leo. Yeye anastahili, yeye ni mwema, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye Bwana wa mabwana, hakuna wa kulinganishwa na yeye. Resha kata zebe ramande. Fungua kinywa chako tualike uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hazuiliwi na chochote. Yuko hapo hata kwenye nyumba yako, yuko hapo mahali popote unatutazama. Wewe fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. Rekesheketeria dabozia dabahande rikapashala baba. We invite you, Holy Spirit of God. Take charge, Holy Spirit of God. Take control, Holy Spirit of God. Reign, Holy Spirit of God. Rekeshakabaze. Tawala Roho wa Bwana. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, tunakualika upate kutawala. Shekete zikayanda. Oshabo zekata. Thank you, Jesus. Tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale, tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale, tawala Roho, tawala Roho, tunakualika asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, tawala, twakualika Roho, tawala, tawala kwa weza, tawala kwa nguvu, tunakualika Roho Mtakatifu. Zeke poshaka daziada. Come and reign, reign, Holy Spirit. Reign in our families. We invite you to reign.
We welcome
We welcome you to reign in this nation.
Come and
Come and heal.
Come and
Come and heal us, Holy Spirit.
Holy Spirit.
Shebo zikataramahande.
We welcome
We welcome you. Come and heal.
Come and heal.
Come and touch.
Come and
Touch our lives, oh God.
Holy Spirit.
Shebe gazabahonde. We welcome you.
Welcome
We welcome you.
To come and touch.
Ah, fungua kinywa chako mwabudu Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Mwabudu Bwana kutembelea asubuhi ya leo. Mahali popote uliko, fungua kinywa chako, endelea kumwomba Bwana, endelea kutangaza ukuu wake, endelea kumwabudu Bwana kwa uzuri wake, endelea kuabudu Bwana kwa uaminifu wake. Yeye anastahili kuabudiwa. Tunamwabudu Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Shekede zababa rekete radadosia kaba rakate shekete rikalaba aikonteria reme shakayande akozeke beria boshata rekamagazeketeria dadeba maikontoria mazekete shaka yeboziana mamama e shakara baba baba baba. Endelea kupaza sauti yako kwa Bwana, yeye anakusikia. Tunapoomba yeye anasikia. Shebo zabayande shaka bagazabande. Bwana, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Nikikuabudu moyo wangu wafurahi, nikikuabudu nguvu zako zinashuka, nikikuabudu nauona mkono wako Bwana, nikikuabudu ninafarijika, nikikuabudu Nikikuabudu,
Moyo wangu wafurahi,
moyo wangu unafurahi nikikuabudu. Nguvu zako zinashuka rapo shekete ziba.
nikikuabudu, nguvu zako zinashuka.
Nikikuabudu nauona mkono wako Bwana,
Nikikuabudu nauona mkono wako nikikuabudu ninafarijika.
na nikikuabudu Bwana ninafarijika. Shekebo zabahande, nikikuabudu moyo wangu unafurahi,
Nikikuabudu moyo wangu wafurahi,
nikikuabudu nguvu zako,
nikikuabudu nguvu zako zinashuka.
nikikuabudu nauona mkono wako.
Nikikuabudu nauona mkono wako,
Yeshekete zabahande repo shakarabagozi aba shete rimamahande.
nikikuabudu ninafarijika.
Wewe mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Nikikuabudu Bwana,
Tunapomwabudu Bwana analete furaha kwenye mioyo yetu, anatuondolea huzuni na masikitiko.
uwezo wako kuabudu Yesu, oh, nafarijika Bwana.
Tunapomwabudu Bwana nguvu zake zinashuka. Nguvu zake zikishuka, kila utawala, kila mamlaka yako chini yake.
I worship you, I adore you, my King of Glory.
Tunapomwabudu tunauona mkono wake, mkono wake wa upaji, mkono wake wa ulinzi, mkono wake ambao unatuhifadhi.
I lift your name on high, God. I exalt you mightily, my Father. You're awesome, God.
Na tukiabudu Bwana, yeye anatufariji.
You're good to me. My King, my God.
Shekabo zabahande.
There is no one like you, Jesus.
Father, we worship you. Lord, we glorify your name. Jehovah, we adore you.
Be exalted, O God.
We don't have any other God to bow before.
Our Father,
You alone, you are our God. You are our Redeemer.
wewe ni
You are our sustainer, our protector, our preserver, the lift of our head.
wewe nani, wewe Jina la Bwana
We worship you, Jesus.
Bwana wa Bwana, the morning star, Jehovah,
We love you, Lord. We love you, Jesus. Shekebo zabayande.
you are God.
Shelelebo ziakatabahando.
Hey,
Makonte ya gazoya.
yes.
Shelelebo ziabagatama hande. Thank you, Jesus. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tumwambie Bwana anaweza. Hakuna jambo asiloliweza. Mwambie anaweza, anaweza. Tumwambie anaweza asubuhi ya leo.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Ashekete zaborana tozia rekete beshalabo zaba. Oh, sebe ramagozi ya bahanda.
Waweza, weza,
Baba ni asanti. Wewe unaweza tusiyoyaweza.
Mwokozi.
Unafanya mambo makuu na mambo ya kipekee. Pokea utukufu, sifa na heshima ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Amen.
Hallelujah. We thank you, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah kwa Bwana.
Amen.
Tunaenda kumsifu Mungu wetu. Hakuna wa kufanana na yeye.
Yes, Lord.
Mbinguni na duniani ni yeye peke yake. Kwa hivyo ukiwa nyumbani jisikie vizuri ukimsifu Mungu. Hata kama kuna hali gani, wewe amka msifu Mungu. Huyu Mungu ndiye anatupigania. Hallelujah.
Amen.
Piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Inua mikono, piga makofi kwa Bwana. Hallelujah. Shangilia Yesu kwa furaha.
Hallelujah.
Vigelegele, vigelegele kwa Jehova.
Yeah.
Yeye ni mweza wa vyote. Tunampa utukufu na nguvu. Yeye ni Simba wa Yuda. Hakuna kama yeye mweza. Halinganishwi Baba yetu. Hafananishwi na chochote Jehova. Ndio maana tunamsifu.
Yes.
Cheza, cheza, cheza mbele za Bwana. Tunaenda kumwambia wewe ni Mungu. Hey, mapenzi yako yatimizwe Baba. Cheza, cheza, cheza mbele za Mungu. We ni Mungu usifiwe.
Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Baba, unaponya. Mapenzi yako yafanyike kote. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe waweza, utukuzwe. Mapenzi yako yafanyike kote. Wewe waweza.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Tunakuinua.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Bwana, haubadiliki. Mapenzi yako yafanyike kote. Sema, sema.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe waweza, uabudiwe. Mapenzi yako yafanyike kote. Tunaimba.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, usifiwe. Mapenzi yako yafanyike kote.
Shangilia Bwana kwa makofi ya juu.
Hallelujah.
Makofi yako juu kwa Bwana. Yes. Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna uweza kama wako Simba wa Yuda. Yes. Oh. Tunakusifu Mungu wetu. Tunakutukuza wewe ni Baba. Yeah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Bwana, tunatambua uweza wako Jehova. Umejivika nguvu na uweza Jehova.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Uaminifu wako ni nguvu zetu Jehova.
Makoto
Furaha yako ni nguvu zetu Mfalme.
Shema
Ndio maana tunasema wewe ni Bwana wa mabwana.
shelelele bosikayanto roboshikayanda shekete zikayando makoto zobo shakayanda rama shekete zikayando.
Unastahili heshima na uweza Mungu wetu. Umejivika utukufu, umejivika vazi la heshima Jehova. Asubuhi ya leo pokea sifa za vinywa vyetu. Tunakuabudu kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu. Tunakuabudu Jehova, tunakupa utukufu wote.
Thank you, Jesus.
Unastahili Bwana, unastahili kuheshimiwa Jehova.
Shakabagozebe shandarebezia.
Oh Yesu, tunakushukuru.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana ubadiliki, huwezi kulinganishwa na chochote tukionacho na tusichokiona. Wewe ni Mungu peke yako. Ndio maana tuko hapa tukuinue, ndio maana tuko hapa tukuabudu Jehova.
Yes, Lord Jesus.
Oh, wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe
Wewe ni
ni Bwana juu ya mabwana wote,
juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe Yesu. Oh, wewe ni mfalme juu ya wafalme wote, hauwezi linganishwa na chochote Bwana. Wewe,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana,
haleluya Bwana, hakuna kama wewe Yesu.
hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, wewe unaponya, hakuna awezaye kama wewe, huwezi linganishwa na chochote Bwana.
Shagabozada.
Wewe Bwana, oh, wewe ni Bwana juu ya mabwana wote.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, hata kama wapo wenye elimu duniani,
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
haleluya, hata kama wapo wenye fedha nazo mali mingi,
Shekabozotane. Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
haleluya, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana,
Oh, hakuna.
hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe Jehova.
Hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni Mungu peke yako, umejawa na uweza Mungu wetu.
Wewe ndiwe Bwana
Oh Yesu, Yesu,
Oh,
Asante Bwana Yesu, asubuhi ya leo, Jumapili nyingine hii ya baraka Mungu ambayo Bwana umetupatia, tunakiri ya kwamba wewe ni Bwana, mfalme wa wafalme. Juu yako hakuna mwingine, kando yako hakuna Mungu mwingine, chini yako mfalme hakuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe Mungu. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, tunakutukuza tukikupa heshima na adhama, maana unastahili. Asante kwa neema yako nyingi ambayo Mungu imetuwezesha kuwa hai Jumapili hii, hata kupata fursa hii ya kukuabudu na kulisikia neno lako Mungu. Tunahesabu ni kwa ajili wewe ni mwingi wa neema na rehema kwetu. Asante Mfalme, zungumza nasi, endelea kuzungumza nasi kwa ibada hii, ukimnenea mtazamaji wangu na kumsaidia mahali alipo, kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu Tunaomba na kila moja sema amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante, tuwapigie praise and worship makofi. Asanteni sana kwa sababu ya kutuongoza vizuri. Mahali ulipompatie Bwana Yesu makofi, maana anastahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni sana. Basi asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupatia. Ni kwa neema yake nyingi ndio tuko hai Jumapili hii. Tunamshukuru Mungu maana katika yote Mungu ametupigania. Tuna zaidi ya mwezi mzima hatujaweza kukusanyika katika kanisa, katika majengo ya kuabudia, hatujakusanyika pamoja, lakini tunashukuru Mungu kwa neema yake bado tunasonga mbele, na ninaamini mahali ulipo pia Mungu anakutia nguvu na anakusaidia, usikate tamaa. Basi asubuhi ya leo nina ujumbe wa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, ambapo nataka kuzungumza mambo machache kutoka kitabu cha barua ya waraka ya kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Tutaona mambo machache, na leo ujumbe wangu nimeuita ya kwamba mambo ya kukumbuka wakati kama huu. Nimeangalia mambo ambapo tunayapitia wakati huu, mazingira ambayo tuko nayo ama tuko ndani yake, na nikaona kutoka kwa kifungo hiki kuna mambo machache ambapo tunaweza kukumbushana ambayo ni ya muhimu kukumbuka wakati kama huu. Wakati kama huu ambapo labda haumuoni mchungaji wako kwa karibu, labda hauoni kiongozi wa kina mama, kiongozi wa vijana, hauoni wazee wenzako wa kanisa kwa karibu, huoni kina mama wenzako, huoni teenagers wenzako kwa karibu. Wakati kama huu ambapo ni wakati usio wa kawaida kama jinsi ambavyo tumezoea, kuna mambo ambapo katika maandiko tutaenda kuona mambo 6 ambapo tunatakiwa kuyakumbuka wakati kama huu. Nitasoma neno la Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Ninasoma 1 John chapter 3 from verse 1 to verse 10. Biblia inasema hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, na kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mungu alibariki neno lake kwetu siku ya leo. Jambo la kwanza ambapo nataka ukumbuke wakati kama huu ni ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Remember that you are a child of God. Biblia inasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ninataka kukukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba kwa upendo aliotupa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ninakuzungumzia haya ya kwamba ni ukumbusho wa maana Kujua ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Usisahau baraka hii aliyotupatia Baba, ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Na inasema ya kwamba si kwamba tunaitwa tu, bali hivyo ndivyo tulivyo. Baraka ambayo nataka nikukumbushe asubuhi ya leo ni ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Usisahau jambo hili ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ninajua yawezekana mazingira ni magumu, hali ni nzito, lakini kumbuka baraka hii ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Remember you are a child of God. Biblia inasema katika Wagalatia 4:7, kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto. Kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe kuwa mrithi kwa kupitia Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba sisi si watumwa tena. Mungu anakuhusika kwa njia ya ajabu kwa kila mtoto wake. Baraka hii ya kuwa mtoto wa Mungu ni baraka ambayo inafaa ikutie moyo asubuhi ya leo. Ni baraka ambayo popote pale ulipo inafaa ikufanye kujihisi ya kwamba wewe umependwa na Mungu. Ni baraka ambayo inafaa ikufanye umwabudu Mungu asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. You are a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia ikasema katika Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari Wakorintho wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 8, ya kwamba ikasema hivi ya kwamba hakuna hata mtawala mmoja wa nyakati hizi aliyeelewa jambo hili, kwa maana wangelielewa wasingalimsulubisha Bwana kwa utukufu. Lakini ni kama ilivyoandikwa, hakuna jicho limepata kuona, wala sikio limepata kusikia, wala hayakuingia moyoni wa yoyote yale Mungu amewaandalia wao wampendao. Kwa kujua wewe ni mtoto wa Mungu, ni vizuri kujua ya kwamba umependwa na Mungu. Na kwa ajili hii mwabudu Mungu, mtumikie. Hata kama hakuna kanisa, kusanyiko la kanisa mahali ulipo kwa sababu ya hali, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, nataka nikuelezea kwamba jisikie kumpenda Mungu, jisikie kumwabudu Mungu, jisikie kumuishia Mungu na kumtumikia yeye aliye baba yako. Na hii pia ikusababishe kujua ya kwamba Mungu anakujali na Mungu anahusika na maisha yako. Hakuna baba asiyemjali mtoto wake, yani the ideal father. Ninajua ya kwamba kuna wengine ambayo wamepotoka na hawajali watoto wake, lakini the ideal, mpango wa Mungu kuhusu baba ni kwamba baba huwa anajali, baba huwa anahusika kwa wanawe. Na hivyo wewe ukiwa mtoto wa Mungu, baba yetu akiwa Mungu, nataka kukutangazia ya kwamba anahusika na wewe. Wewe muabudu, wewe mtumikie, wewe mpende, na utaona baraka za ajabu katika maisha yako. Jambo la pili ambapo ninataka nikukumbushe kutoka kwa kifungo hicho cha maandiko ambacho tumekisoma ni ya kwamba Biblia inatuambia usishangae ya kuwa ulimwengu haukutambui. Hata Yesu unayemwamini, tunayemwamini, haukumtambua. Remember, it is no wonder the world does not recognize you, because it also did not recognize our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Kwa hivyo, unajua kuwa mtoto wa Mungu si jambo dogo, ni jambo kubwa mno. Saa hii watoto wa watawala wana heshima zao. Mtoto akisema yeye ni wa rais fulani, kuna heshima anayoipata ya ajabu. Hata anapewa ulinzi. Watoto wa rais, watoto wa wakuu wa nchi huwa hata wanapewa ulinzi, wanapewa privileges fulani, wanapewa baraka fulani. Na wakiingia tu mahali na watangazwe ya kwamba huyu ni mtoto wa rais fulani, huyu ni mtoto wa mtawala fulani, anapewa heshima kubwa kwa sababu ni mtoto wa mtawala ambaye anaheshimika. Lakini wewe unaweza ukajiuliza, kama mimi ni mtoto wa Mungu, mbona sitambuliki? Mbona nadharaulika jinsi hii? Tunajua ya kwamba Hata katika wakati huu kuna wengine labda wamedhihaki watu wanaompenda Mungu kwa sababu ya kwamba saa hii hatukusanyiki pamoja. Imewekwa ya kwamba kukusanyika pamoja hata kanisani si jambo linaloruhusiwa katika kipindi hiki. Na wengine hata wamedhihaki watoto wa Mungu, wamedhihaki watumishi wa Mungu, lakini ninataka kukuambia ya kwamba hiyo haibadilishi ukweli ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Isikufanye kuona ya kwamba kama mimi ni mtoto wa Mungu, mbona nadharaulika, mbona naonewa, mbona nateseka, mbona watu wananifanyia haya na yale. Wewe usijali, Biblia inasema usishangae hata wakati hawatambui wewe ni nani. Cheo cha kuwa ni mtoto wa Mungu ni cheo kikuu sana. Na wewe ambaye umefunuliwa jambo hili kwa imani, kwa kumwamini huyu Yesu Kristo, wacha ikupe kumpenda Mungu na kumwabudu ndani ya moyo wako, lakini usishangae ya kwamba dunia haitambui baraka hii ulio nayo, haitambui cheo hiki, haitambui nafasi hii ulio nayo ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu mwenyewe hawakumtambua. Hiyo ni jambo nyingine nataka nikukumbushe ya kwamba usishangae wakati dunia inakosa kukutambua kwa nafasi ulio nayo kama mtoto wa Mungu, maana hata Yesu mwenyewe hawakumtambua. Jambo la tatu, kumbuka ya kuwa Yesu anarudi tena kufanya madhihirisho kamilifu ya jinsi wewe ulivyo. Biblia imesema sisi ni watoto wa Mungu. Saa hii ulimwengu haututambui, unatudharau, unatupuuza. Lakini nataka kukukumbusha wakati kama huu, wakati huu mahali ulipo, kuna jambo la muhimu ambalo ninataka nikukumbushe ya kuwa Yesu anarudi kufanya kamilifu madhihirisho ya wewe ni nani. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema katika mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. That is the reality ya kwamba kwa kumwamini Yesu tumefanyika wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado. It is not yet manifested. Haijadhihirika bado. Oh, hallelujah. Bado haijadhihirika tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Hallelujah. Biblia inatuambia ya kwamba bado haijadhihirika. Ninataka kukuelezea, hii inatukumbusha ya kwamba matumaini yetu si haya tu ambayo tuko nayo katika ulimwengu huu. Saa hii tuko na matumaini, tunafurahi, tuko na nguvu juu ya dhambi, tuko na nguvu juu ya shetani, tuko na Baba ambaye ni Mungu wetu, sisi ni watoto wake. Hizo zote ni baraka ambazo tuko nazo. Hatumuogopi shetani, hatuogopi majini, hatuogopi wachawi, hatuogopi yule adui, maana tuko na Yesu. Tuko na Yesu na sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo kuna baraka za kuwa watoto wa Mungu. Lakini Biblia inasema hata hizi baraka tulizo nazo leo, tukumbuke ya kwamba Yesu anarudi, na atakaporudi atatudhihirisha kwa ukamilifu baraka tulio nayo kama watoto wa Mungu ikoje. Oh, wapendwa, siku hiyo ni siku ambayo tunaingojea, ni siku ambayo tunaitazamia. Na ninataka kukukumbusha usisahau ya kwamba Yesu anarudi. Mambo hayata yalivyo siku zote. The world must come to an end. Mambo hayataendelea indefinitely. Ninataka kukuelezea kuna mwisho wa ulimwengu huu. Kuna mwisho wa kudharauliwa kwa watoto wa Mungu. Kuna mwisho wa kudhihakiwa kwa jina la Mungu wetu. Kuna mwisho wa watu kutenda uovu kwa kumdharau na kumpuuza Mungu. Hii ni jambo ambayo hata wakati huu unapokaa nyumbani, ninataka usisahau ya kwamba Yesu anarudi, na atakaporudi atatudhihirisha kwa ukamilifu sisi ni nini, sisi ni watu gani, baraka ya kumtumikia iko namna gani, baraka ya kumwamini iko namna gani. Oh wow, wapendwa, hiyo ni siku ya baraka ambapo Yesu atakuja kwa upole kama alivyokuja mara ya kwanza. Hatakuja katika njia ya unyonge mpaka Waisraeli wengi na watu wengi wakakosa kumtambua, lakini atakuja kwa nguvu na uweza, na wote ambao wanamwamini atawapa pia hayo mamlaka. Itajulikana kwa ukamilifu kuwa mtoto wa Mungu ni nani. Leo inaweza ikapuuzwa, Watoto wa wakuu wa dunia hii wanaheshimika, lakini masikitiko, watoto wa mkuu wa wakuu wote, mfalme wa wafalme wote, hawatambuliwi na wengi. Lakini baraka ninayokuambia usisahau ni ya kuwa Yesu anarudi, na atakaporudi atadhihirisha inamaanisha nini kwa ukamilifu kuwa mtoto wa Mungu. Huo wakati utatawala kwa nguvu na uweza pamoja na Yesu Kristo. Haleluya! Jipe tumaini hilo, jitie moyo katika kuamini neno hili la Mungu. Biblia inasema hivi katika Warumi 8:19, kwa maana viumbe vyote vinangoja kwa shauku kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu. I'm telling you, hata viumbe viliteseka wakati wa anguko la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Ziliteseka. Hata saa hii viumbe vingi viko kwenye shida, lakini wakati Mungu atakapokuja kufunua ilivyo baraka kumwamini na kumtumikia yeye na kuwadhihirisha wana wa Mungu kwa ukamilifu, hata viumbe ambavyo viko kwa mateso mengi vitafurahia. Haleluya! Wapendwa, usisahau jambo hilo. Jambo la nne la kukumbuka wakati kama huu ni kukumbuka kujitakasa. Remember to purify yourself. Kumbuka kujitakasa. Kumbuka kujitakasa. Ni rahisi kujisahau wakati kama huu ambapo hauoni ndugu karibu na wewe, hauoni dada karibu na wewe ambaye mlikuwa mnakaa pamoja, mnaabudu pamoja, mnashiriki pamoja. Saa hii kwa sababu ya hali, watu wako mbalimbali. Himizo kuu, kaa nyumbani. Lakini ninataka kukuelezea hata wakati kama huu, kumbuka kujitakasa. Biblia inasema katika mstari huo wa 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Si wakati wa kujisahau. Ni rahisi ujisahau, lakini ninataka kukukumbusha wakati kama huu ni wakati wa kujitakasa. Kujitakasa ni nini? Nimeifafanua hivi. Kujitakasa ni kujitenga na chochote kisichompendeza Mungu na kufuatilia na kujitoa kutenda yale yampendezayo Mungu. Hii ndio kujitakasa. Biblia inasema aliye na matumaini ya kwamba siku moja atatawala na Yesu, ya kwamba siku moja atadhihirishwa kwa ukamilifu, ya kuwa yeye ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema hao walio na haya matumaini hujitakasa kama alivyo mtakatifu. Na kujitakasa ni kujitenga, kusema ya kwamba Mungu nisaidie, nifunulie ni nini ambacho hakikupendezi. Na Mungu mara anapokuambia hii hainipendezi, unasema sawa Bwana, ninajitenga na hiki ambacho hakikupendezi. Unajitenga. Si wakati wa kujisahau, si wakati wa kufanya tu mambo ovyo ovyo. Wapendwa, ninataka kuwaambia ya kwamba jicho la Mungu, hata kama la mchungaji wako alikutazami, lakini jicho la Mungu linakuona mahali ulipo. Jicho la Mungu linakutazama mahali ulipo. Na kwa hivyo tunatakiwa kujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtakatifu. Mahali ulipo, ninataka kukukumbusha ya kwamba jitakase, jitenge na chochote kisichompendeza Mungu, na ujitoe kufuatilia na kutenda. Unafuatilia, unajiuliza Mungu ni nini kinachokupendeza? Kisha Mungu akikwambia ni hiki, unakifanya. Kwa hivyo kujitakasa ni kujitenga, unaachana na unajitoa kufanya. Kwa hivyo haujitengi tu na ukae hivi. Mungu hajakusudia eti uende mahali mbali na watu huko kando kabisa. Hiyo si ndio kujitenga. Kujitenga ni hata kama uko katikati ya watendao uovu, hata kama uko katikati ya watu wanaodhihaki Mungu, wewe jitenge, wewe jiepushe. Na ukijiepusha unajitoa kutenda yale yanayompendeza Mungu. Haleluya. Ni nini kinachompendeza Mungu? Uko katikati ya waovu, uko katikati ya watu wanaodhihaki Mungu. Kwa mahali kama hapo, jiulize, Mungu ni nini kinachokupendeza? Na Mungu akishakuonyesha, na ametuonyesha tayari katika maandiko yake matakatifu, Roho Mtakatifu anapokukumbusha Kile kinachompendeza Mungu, basi hapo unajitoa kukifanya na unafuatilia kukifanya kwa maombi. Unamwambia Mungu nisaidie, unafunga, unajitoa na Mungu atakuwezesha. Jambo la tano, kumbuka ya kwamba watoto wa Mungu hawafanyi dhambi, wa ibilisi ndio wanaotenda dhambi. Hayo ni maandiko matakatifu. Hicho ni kitu cha kujikumbusha wakati kama huu. Jua ya kwamba tuliona faida, baraka ya kwanza ya kujikumbusha ni ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na jambo hili la tano ambapo nataka ukumbuke ni ya kwamba watoto wa Mungu hawatendi dhambi, hawatendi dhambi, hawatendi dhambi. Hey, Pastor, inawezekana nisitende dhambi nikiwa kwa hii ulimwengu? Biblia inasema watoto wa Mungu. Hebu sikia mstari wa 8 hadi wa 10. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alidhihirishwa avunje kazi ya Ibilisi. Nilizungumza Jumapili iliyopita kuhusu vifungo, na ninataka kukukumbusha tena siku ya leo kazi ya Ibilisi. Kuna watu wameharibiwa maisha yao na Ibilisi. Unatenda dhambi kama kawaida, mawazo yako, fikra zako, usemi wako, unatenda mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Lakini ninataka kukuelezea kunayo matumaini, kwa sababu mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje hizo kazi za Ibilisi. Mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili, mstari wa 10, watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao hata wao ni dhahiri. Kwa hivyo kuna watoto wa Mungu, kuna watoto wa Ibilisi. Wale ambao fahari yao, furaha yao ni kutenda dhambi. Yaani mtu anajigamba vile amelala na wanawake wengi, vile amelewa, vile ameiba, vile amekula pesa za masikini na wanyonge, jinsi ambavyo amejitajirisha kwa mali ya dhuluma. Masikitiko wapendwa, kuna watu wanajigamba. Hiyo ni dhambi na Biblia, na wengine wanatafuta kuendelea kutenda. Hao ni watoto wa Ibilisi. Biblia imekuita mtoto wa Ibilisi. Ibilisi ni shetani, Lucifer. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Watu ambao hawatendi haki, humpendi ndugu yako, huyo ni wa Ibilisi. Nataka kumalizia pointi yangu ya 6, ambapo ninataka kukukumbusha jambo la mwisho ambalo ni la maana. Kumbuka ya kuwa unaweza ukafanyika mtoto wa Mungu. Njia ya kufanyika mtoto wa Mungu iko wazi. Jambo la 6 la kukumbuka wakati kama huu ni ya kwamba njia ya kufanyika mtoto wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Amesema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa wewe usianze kusema, oh, amesema mimi ni wa Ibilisi. Hapana. Mungu alikuumba ili uweze kumtumikia. Na kwa ajili hiyo Biblia imeweka wazi ya kwamba kila mmoja anaweza kufanyika mtoto wa Mungu. Na siku hii ya leo unaweza ukafanyika mtoto wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 13, Injili ya Yohana, John chapter 1 verse 11 and 13. Biblia inasema alikuja kwa walio wake wala hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hawa ndio waliozaliwa. Hawa ndio wasiozaliwa, yani hawajazaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kila mmoja wetu hapo ulipo, ulizaliwa na mama yako, ulizaliwa na baba yako. Mapenzi ya nyama na damu yalifanyika na ukaumbika kwa tumbo la mama yako, ukakaa pale kwa miezi 9.
Kuna watu wawili, mwanamume na mwanamke, ambao walijuana na wewe ukatokea, ukakaa miezi 9 kisha ukazaliwa. Hiyo ni mapenzi ya nyama na damu. Lakini Biblia inasema uzao wa kufanyika watoto wa Mungu ni kwa njia ya imani, kwa njia ya kumwamini Yesu. Na habari njema ni ya kwamba popote pale ulipo siku ya leo, hata kama umerudi nyuma, ninajua ya kwamba yawezekana baada ya kutokuwa na hali ya kukusanyika kanisani, labda umerudi nyuma, lakini leo unapolisikia neno hili, ninataka kukuelezea kuna neema ya uregesho, kuna neema ya kurejea tena katika zizi na kufanyika mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea, ukimpokea Yesu leo utafanyika mtoto wa Mungu ambaye umezaliwa si kwa mapenzi ya nyama na damu, lakini kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Na ukiwa mtoto wa Mungu unatembea ukiwa na furaha, unatembea ukiwa na amani. Ninataka kuwatia moyo watoto wa Mungu mahali mlipo ya kwamba Mungu anakujali. Mungu anajali utakula nini, Mungu anajali utavaa nini, Mungu anajali utaishi aje. Maana Biblia inasema kama mababa wa ulimwengu huu, akina baba wa ulimwengu huu wanajua kuwapatia watoto wao vipawa vilivyo vizuri, na je, si zaidi Baba wa mbinguni ako tayari kukukirimia kipawa kizuri, yuko tayari kukupatia baraka. Leo kwa imani, ukiwa mtoto wa Mungu, muabudu Baba yako wa mbinguni. Mwambie Baba, ninajua unanijali. Baba, najua unahusika na mimi. Na wewe ambaye hujafanyika mtoto wa Mungu, wewe ambaye ni mtoto wa Ibilisi, Mungu ni Mungu wa haki, anakupenda. Ibilisi hakuumba yoyote, Ibilisi hakuumba yoyote, na kutangazia haukuumbwa na shetani. Baada ya kumtumikia kwa maisha haya, utaenda jehanamu ukifa bila kumwamini huyu Yesu mwana wa Mungu. Lakini leo ukimpokea maishani mwako, utafanyika mtoto wa Mungu. Na tumeona kuna tumaini la baraka ambapo watoto wa Mungu wanaongojea. Hata kama leo haijadhihirika vile tulivyo kwa ukamilifu, lakini siku inakuja. Ninakutia moyo mtoto wa Mungu ya kwamba siku inakuja, siku inakuja kumuishia huyu baba, kumtumikia huyu baba. Huyu sio baba dhalimu. Ninajua mababa wa dunia hii wengine ni dhalimu, wengine wana upendeleo, anapendelea huyu kuliko yule, anampenda huyu kuliko yule. Wewe si mtoto wa kambo, Mungu anakujali. Huyu baba wa mbinguni ukimtumikia, siku ile anarudi, maana anarudi tena, atakudhihirisha kuwa mtoto wa Mungu inamaanisha nini. Na wote waliokudharau na kukupuuza na kuona kama wewe ni mjinga watasema kweli fulani alijua. Mungu akubariki mahali ulipo. Nataka nikuombee wakati huu. Asante Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambapo umetukumbusha siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetukumbusha sisi ni watoto wa Mungu. Asante mfalme wa ajabu kwa sababu umetukumbusha ya kwamba yawezekana dunia itudharau na itupuuze, kwa sababu pia ilimpuuza Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, umetukumbusha ya kwamba Yesu unarudi tena ili kutudhihirisha katika ukamilifu. Hatujui itakuwaje, lakini tunajua tutakuwa kama ulivyo Yesu Kristo. Baba, ni asante maana umetukumbusha kujitakasa, maana tuko na tumaini. Asante mfalme wa ajabu, umetukumbusha ya kwamba sisi kwa kuwa ni watoto wa Mungu tusitende dhambi, maana waibilisi hutenda dhambi, lakini watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Baba wa mbinguni, umetukumbusha ya kwamba kila mmoja wetu anaweza akawa mtoto wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa hakuna kama wewe mtakatifu. Ninakuinua Bwana, nakupa sifa na utukufu, maana unastahili sasa na hata milele. Namuombea huyu aliye na shida. Bwana, unashughulika na watoto wako. Neno la Mungu linasema wanasimba hutindikiwa wakaona njaa, lakini watoto wa Mungu hawatapungukiwa na kitu chochote. Ninaombea watoto wako Mungu wakati huu mgumu, Baba wa milele, ukawalishe, ukawatunze, ukawahifadhi, ukawashindanie. Asante Bwana, Yawezekana wengine wamepatwa na majanga, yawezekana hata wengine ni wagonjwa Baba, lakini nataka Mungu wa mbinguni kuwaombea uponyaji wako na neema yako. Pokea uponyaji wa Bwana. Mkono wa Mungu ukutane na hitaji lako, mkono wa Mungu ukupiganie katika jina la Yesu. Na Mungu wa milele, kwa huyu ambaye leo ameamua kufanyika mtoto wako, nataka nikuombee wewe ambaye leo umeamua kuwa mtoto wa Mungu kwa njia ya imani. Unataka kumwamini Yesu hata wewe upate hii baraka. Bwana Yesu, ingia moyoni mwa mpendwa huyu, ingia maishani mwake, mbadilishe siku ya leo, utawale maisha yake, akakue mtoto wa Mungu kwa kumwamini Yesu kwa njia ya imani. Asante Mfalme, asante Mungu wangu. Baba, bariki watu wako, bariki taifa la Kenya. Mungu, tunaendelea kukuamini ya kwamba janga hili la korona ukaleta tiba na ukawashindanie watu wako Mungu wanaokutumaini mchana na usiku, ili wakavuke katika njia ya ushindi. Asante Bwana Yesu, maana hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaomba na kuamini. Amen, amen. Basi Mungu wa amani akubariki sana mahali ulipo. Kumbuka mambo hayo sita ambayo tumejifunza leo, na asanteni sana. Unaweza ukaendelea kusupport kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Toa sadaka yako, toa fungu lako la 10, maana hiyo ni wajibu wetu wa kumwabudu Mungu. Whether uko kwenye kusanyiko ama uko popote pale, hiyo ni wajibu ambayo Mungu ametupatia ya kumwabudu na inapendeza mbele za Mungu. Na kama unahitaji pia, kuna hiyo namba ya simu, unaweza ukaandika hitaji lako, tutazidi kukukumbuka katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akupe Jumapili ya baraka, Mungu akupe wiki ya ushindi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sisi sasa sote na hata milele. Amen. Amen. Mungu awabariki. Neema ya Bwana iwe juu yenu.